Lakini unachukuaje? Naenda kwenye mazingira ya kutokuonekana. Ukienda unaonekana, huwezi kuingia wodi za wakina mama, huwezi kuingia mwanamume. Lakini nilikuwa naenda kwa uwezo niliokuwa nao, kwa sababu mtu anaweza akatembea bila kuonekana kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kuacha mwili ndani alafu unaondoka. Namna ya pili ni kuondoka na mwili wako. Kwa hiyo vitu hivi vyote mimi nilikuwa naviweza, nilikuwa na uwezo wa kufanya namna hiyo. Kwa niliondoka na mwili wangu, sikuacha mwili mpaka hospitali ya rufani. Nilipofika pale, nilikuwa nachukua mtoto. Yule mtoto namtia kwenye begi, alafu nachukua mdoli naweka badala yake. Ile tendo la kubadilisha, mama aliye kwenye kitanda au kama kuna nesi hapo wodini, yeye anachoona, anaona mtoto bado yupo, lakini yule jini aliye ndani ya yule mdoli anachukua sura ya yule mtoto, kwa anakuwa na uhai, ana sura ya mtoto, analia, mtoto halisi nimemchukua, kinachobaki pale ni mdoli. Ndio pale sasa unakuta huyu mama anaweza akaruhusiwa akatoka, anaenda na mtoto baada ya siku ya kwanza, ya pili, wiki ya